Nenda kafanye kazi, maana ujue na kesho utahitajika kula na kuendeleza maisha yako. Hela kidogo unayoipata usidharau, weka akiba, utaitumia kesho ukiwa una nguvu. Leo una nguvu, unaingia kwenye duara. Baada ya miaka kadhaa utahitaji watu wa kukusaidia hata kukunyanyua kwenye kiti. Leo unashuka chini, unafunga matimba. Miaka 30 ijayo hata timba moja hutalibeba. Mwili utakuwa umechoka, umedhoofu. Utahitaji watu wa kukusaidia. Nguvu ya leo uiweke akiba kwa ajili ya kesho, ili kesho ikusaidie kuwa na uzee mzuri. Usisumbue watu. Wakati ukiwa migodini, ishi kwa nidhamu, linda afya yako, acha mambo ya starehe zisizokuwa na utaratibu. Ukoshoka kaya okwa ama uka vinani kwa hiyo. Ameeleza hapa afisa madini. Wapelekee nyumbani zawadi. Jikingeni na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnawakinga na familia zenu. Ninawaeleza haya kama mtumishi wa Mungu na waziri wenu. Anayeniamini aseme amina. Baadaye tutaita muda wa sadaka utafika, tulieni. La tatu, nimewasikiliza wote mlioongea. Nataka nitoe elimu kidogo kwenye masuala ya madini. Jamani, nchi hii imegawanya haki. Haki ziko nyingi. Kuna haki ya ardhi. Hili shamba ni mali yako, lakini mmiliki mkuu wa hiyo ardhi ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenye mamlaka na ardhi hiyo ni mtu mmoja anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana unapewa hati. Hati yenyewe unapewa ya miaka 99, ya miaka 33, kwa maana kwamba ile ardhi sio mali yako ya kudumu, ni mali ya nchi. Tuelewane vizuri. Iko haki nyingine inaitwa haki ya madini. Haki hiyo sio haki ya mwenye ardhi, ni haki inayojitegemea. Ndio maana ukiwa na shamba ukaanza kuchimba madini bila leseni, kwa mujibu wa sheria unakiuka sheria. Kuna haki nyingine, haki ya anga huko juu. Hapa linaweza likawa shamba lako, ukawa na ndege yako, ukitaka kuirusha kwenda juu hapo angani hapo, hata kama ni kwenye shamba lako, lazima upate kibali cha mwenye haki ya anga. Tulishagawanyishwa utaratibu huo. Sasa wote wana haki, hakuna mwenye haki mkubwa kuliko mwingine. Ni swala la kuheshimiana tu. Mwenye haki ya anga akitaka kurusha ndege hapa, kama iko mbali haina madhara, hamna shida. Mwenye madini akitaka kuchimba madini, sheria inasema ni lazima amtafute mwenye shamba, wakubaliane, ampe kibali. Na kukubaliana kwenyewe kukoje? Kuko hivi: moja, anaweza kumpa fidia, akampa fidia akamwondoa, wakakubaliana wenyewe. Na katika hilo serikali hawezi kuwa dalali. Lakini wewe mwenye shamba hauwezi kusimama ukasema hena hangwane natoa ya kagete. Kesho tukikuruhusu utasema ahena haitizowe tanteka hena haikuri ahangwane. Kesho tukitaka kupitisha bomba la maji utasema ahena hangwane. Hapana, hizi ni haki ziko zimetajwa na sheria. Madini yanasimamiwa na sheria ya madini sura 123 ya mwaka 2010 iliyofanywa marekebisho mwaka 2017. Hiyo ndio sheria yetu. Sheria ya ardhi ndio inasimamia mashamba na yenyewe ipo inasimamiwa ina wizara yake. Sitaki kuzungumzia haki hiyo, isipokuwa yeyote anayepewa leseni ya madini kazi yake ya kwanza ni kwenda kwa mwenye shamba, kwa sababu huwezi kuyafikia madini yako bila kupita kwa mwenye shamba. Na ndiyo sasa haki ya mwenye shamba inakuja, na ndiyo sasa haki ya Katarina inakuja, na ndiyo sasa wote mmesimama, Katarina yuko kwenye kiti kwa sababu ana haki. Huyo mnayemwita mkurugenzi hawezi kuyafikia madini mpaka Katarina wamekubaliana. Mahali pengine wanakubaliana hivi, shamba langu hili nilipe fidia. Tunachukua mthamini pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, anakuja anaangalia shamba lako lina nini juu ya ardhi, ardhi ina thamani gani, anakulipa, unampisha, unachukua mpunga wako na wewe unaenda kuendelea na maisha yako. Wengine wanasema nene haya, nachotaka kwenye leseni humo humo nipe asilimia, tugabane ndoto.
Anaingia kwenye leseni na yeye anakuwemo. Lakini haiwezekani mwenye shamba akasema hapa, kama yule mjukuu. Nimemsamehe kwa sababu ni mjukuu. Yeye anasema sisi hapa hatutaki mtu, tunataka wenyewe. Kesho kwenye familia mtasema sisi hatumtaki bibi, tunataka vijana. Kesho vijana watasema hatuwataki dada zetu, tunataka wenyewe. Baada ya muda watakuja na ukulima, watasema hatuwataki hapa, tulishaoa hapa na mahali walishakula, tutasimamia wenyewe. Baada ya muda hiyo familia itakuwepo. Lazima tukubaliane kusimamiana, si ndio jamani? Hapa wamekusanyika watu wengi, nimeona watu mpaka wa Bukombe wako hapa
Hadi na mimi ni Wasimiyu kabisa kurwa
na Wasimiyu yuko hapa, bila shaka na Wamara wako hapa, kila nchi iko hapa. Ni kwa nini? Kwa sababu rais wetu ametengeneza mazingira. Jamani, nchi hii yetu wote tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kufanya kazi. Mkiheshimiana hakuna matatizo. Na mgodi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mgodi unafanya vizuri sana kabisa. Inawezekana wakatokea watu wakazungumza maneno. Mimi niwaambie ukweli jamani, natembea migodi yote. Kuna mahali unakuta yani uko wilayani unaanziwa kusomewa risala pale, ukifika tumtoe fulani, unakuja unakutana kabango, hatumtaki fulani. Oh, haya tunamtoa. Mkimtoa huyo, kesho wanaleta mwingine, huyo mwingine tena hawamtaki, kesho kutwa tena hawamtaki. Hakunaga nchi ya hivyo.